Tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwa maisha ya dunia yetu ya kawaida tuseme sisi Waislamu tulikuwa kwenye semina. Tulikuwa kwenye semina. Semina huwa ni mafunzo ya kuwaongezea uwezo. Wafanyakazi wanakwenda semina, wafanyabiashara wanakwenda semina, madereva wanakwenda semina. Anakuwa ni dereva lakini anakwenda semina. Kwenda semina maana yake ni kumuongezea uwezo, ujuzi, uzoefu. Kwa hiyo na sisi tulikuwa kwenye mwezi wa Ramadhani. Sisi Waislamu nguzo zetu ni tano. Kufunga, tumeshuhudia wenye uwezo wa kwenda kuhiji, lakini bado tukawekewa mwezi wa Ramadhani ili kutuongezea uwezo wa yale matendo yetu mema ambayo Mwenyezi Mungu ametuagiza. Na ndio maana ndani ya mwezi wa Ramadhani, katika aya inayosisitiza umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna aya moja tu nitaisema, la'alakum tatakuna. Mwenyezi Mungu anasema la'alakum tatakuna, ili mpate kuwa wacha Mungu, si ndio? Hiyo aya ndio imebeba uzito wa yote. Yaani katika hiyo aya Mwenyezi Mungu alitutaka tufunge mwezi wa Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu akasema la'alakum tatakuna, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametuambia hivyo? Kwa sababu tumekuwa tunajisahau. Sasa akatuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mafunzo mengi sana. Kwa hiyo tunakuombeni tuwe tumeingia kwenye mafunzo, sasa tuingie kwenye utekelezaji. Leo hii sisi tushukuru, alhamdulillah, tumemaliza Ramadhani na tumeingia kwenye mwezi Shawwal. Wako watu ambao tulianza nao kufunga mwezi wa Ramadhani, lakini katika siku kabla hawajamaliza Ramadhani Mwenyezi Mungu akawachukua, na wengine tena akawachukua wengi wengi. Safari waliochukuliwa wamechukuliwa katika kheri. Kuna mwingine alikuwa akisali magharibi pale Dar es Salaam, tena alikuwa mchezaji mpira maarufu zamani akiitwa Abaskuka, katoka kusali magharibi amefariki. Ndugu yetu Matingu pale katoka kusali adhuhuri, kasali alasiri, kasoma na Qur'ani, kahimiza na wenzetu kwenda kusali. Mwenyezi Mungu amemchukua kabla Ramadhani haijaisha. Sisi tuliobahatika kuimaliza Ramadhani, basi tuchukulie mifano hiyo. Sawa sawa, ndugu zangu Waislamu, tuchukulie mifano hiyo, tudumu katika sala. Itakuwa ni kazi bure. Tumeletewa mwezi ambao wa kutukumbusha mambo ya muhimu kabisa, kuwa wacha Mungu, halafu siku chache tu tunajisahau. Kama alivyosema khatibu pia, hatujui nukta, dakika, saa wala siku ya kuondoka kwetu, hakuna anayejua. Na watu wanaondoka wakiwa na afya zao, wakiwa na mali zao, wakiwa wana nguvu zao, wana kila kitu chao, lakini Mwenyezi Mungu kama kadri kila mtu alivyompangia ataondoka kwa namna yoyote ile. Sasa basi uondoke katika mwisho mwema. Sawa sawa, ndugu zangu Waislamu, kubwa ni hilo. Tukumbushane ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuletea neema za kila namna, neema za kila namna, lakini jambo kubwa analotaka sisi wanadamu hususan Waislamu ni kumwabudu tu. Leo hii wengi tunafanya kazi, tunafanya biashara, tunafanya kazi. Ratiba ya kazini kwako unatakiwa uingie saa 1 asubuhi utoke saa 10. Tunaitekeleza, tunaripoti tena, sio saa 2, unaifika kazini saa 2 kasorobo ili uanze saa 2 mpaka saa 10, tunaitekeleza. Lakini Mwenyezi Mungu ambaye ametuagiza, ambaye ametuumba sisi na hata hao matajiri, bado tunashindwa kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu. Hatuna tofauti kabisa na mshirikina. Maanake washirikina, mshirikina ni mtu yoyote yule ambaye anamwabudia aidha bosi wake, anamwabudia yule mfanyabiashara mkubwa ambaye yeye anaenda kukusanya mali, huyo ni mshirikina. Hebu tulitazame hili, tuzame kwa kina, tumetoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi? Ndugu zangu Waislamu, ibada ya sala, ibada yenyewe ya sala, yaani ukitaka kwenda kwa wakati wa sala haizidi dakika 10. Yaani ibada yenyewe ya sala ambayo ndio Sikika wakati wanakaribia kukimu saa 7:15 kwa mfano, saa 7:15 sio inakimiwa, basi wewe ingia pale msikitini, wewe saa 7:13 tawadha pale, ingia msikitini, maana si ndio uko busy sana. Na hakika saa 7:25 sala inakuwa imeshaisha, na hulazimishi kubaki kusali zile sunna. Wewe jitahidi basi usali hata faradhi tu, ni dakika 10 tu. Tumekuwa tukisema watu wanaona kama utani. Tumeingia sana kwenye mkumbo wa mambo ya kidunia, na mambo ya kidunia tumeingia sisi, wala sio shetani, ni sisi wenyewe. Tunakwenda kuangalia mpira leo, tunasema sasa sio serious, ni sio utani tena, serious. Tunakwenda kuangalia mpira, mpira unaanza saa 10, lakini watu tuko kwenye TV kuanzia saa 9. Wachambuzi tunawasikiliza pale, saa 10 inaanza mechi, mechi inachezwa saa 1:30. Ukiongeza zile dakika 15 za mapumziko ni kama saa 2 na dakika saa 2 kasorobo. Na bado baada ya mpira kuisha tumeuangalia, tumewasikiliza wachambuzi hapa na mpira umeisha, bado tunataka tuendelee kuwasikiliza tena wachambuzi. Tumeona wenyewe, lakini bado hatuamini yale tuliyoyaona, tunataka tuwasikilize na wachambuzi nao wanatuambia nini. Tunayamudu yote haya na tumelipa na kiingilio kuangalia mpira. Lakini kuangalia kuja tu msikitini hapa kumwabudia Mwenyezi Mungu aliyetuumba, ametupa pumzi, uwezo wa kwenda kuangalia mpira. Kazi yetu sisi ni kuchambua tu. Yaani sisi Waislamu kazi yetu kuchambua. Amesalisha fulani, mawaidha ya fulani, amesalisha yule. Hayo ndio tunayaweza. Yaani sisi kwenye dini ndio wachambuzi, lakini kwenye mpira tunachambuliwa. Simeiona hiyo tofauti? Lakini nafasi bado ipo, ndugu zangu Waislamu, kwa pumzi tulionayo sasa hivi tubadilike ndugu zangu Waislamu, tufike msikitini tusali, ili pengine Mwenyezi Mungu ataweza kutusahilishia mambo yetu. Leo hii inashangaza sana. Sala ya kweli ni ile ambayo kijana anaacha kazi zake, biashara zake, mambo yake mengi, anakimbilia msikitini. Wazee wamesamehewa, kwa sababu wazee ukiangalia kwa mfano hapa tulipo msikitini hapa, wazee wakifika 10 ni bahati. Hawa wameanza kusali miaka mingi sana. Sasa hizi ni kama wanafanya marejeo. Lakini sisi vijana, nafasi hii tunayoipata hii tuitumie, ndugu zangu Waislamu. Nafasi uliyoipata hii ya sasa, hebu itumie. Tusijikite kwenye mambo ya kidunia. Haya mambo Mwenyezi Mungu anasema maisha ya dunia si lolote si chochote, ni starehe ya muda mfupi tu, ni starehe ya muda mfupi kabisa. Wazee wetu hawa wanaishi miaka 70, 80. Sisi leo vijana ukifika miaka 40 ni bahati, kwa sababu tunapitia misukosuko, tunajipa mambo mengi mno kiasi kwamba tunachoka mapema. Ingawa kufa ni siku ile ile, lakini tunakufa vibaya. Kufa ni kule kule tu, mtu atakufa kadri siku yake ilivyoandikiwa. Lakini je, tunakufa katika mazingira gani? Unakufa umekutwa siku kwa unaangalia mpira, unakufa siku kwa unafanya kwenye uzinifu huko, tunakufa kwenye mambo mabaya mabaya mengi. Tujitahidi sana Waislamu, hususan vijana, tubadilike, tukimbilie misikitini. Na bahati nzuri sasa hivi tunazo darasa hapa, tunazo darasa kila Jumatatu, watoto wetu wanasoma hapa kila siku, na akina mama huko, mama Abu yuko huko na wenzie wataanzisha darasa akina mama. Kinachosikitisha, akina mama alianza darasa akina mama, unakuta kila siku ya darasa anafika mama mmoja tena mzee. Na sisi vijana kuna darasa za kila namna. Tufikeni hapa msikitini tusome, na katika mambo ambayo tutafanya mambo yote, hakuna ujanja zaidi ya kusoma. Dini haiendi kwa ujanja ujanja, dini inakwenda kwa kusoma. Kwa hiyo tusome ili tumche Mwenyezi Mungu tukiwa na akili zetu timamu. La mwisho la kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu, tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, mbele yake kuna mwezi Shawwal, na katika mwezi wa Shawwal kuna siku 6. Mwenyezi Mungu anasema mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani akaunganisha na siku 6 za mwezi Shawwal ni sawa sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Zamani tulikuwa tukiambiwa ukianza kufunga 6 Shawwal basi ufungage tu mpaka unapokufa. Zamani tulikuwa tukipewa, unajua zamani hadithi za zamani zilikuwa za marejeo zile. Huoni ushahidi nini, lakini unaambiwa tu ukianza kufunga 6 ufungage mpaka ufe. Basi tukawa tunaogopa kweli kweli. 6 Shawwal kuanzia jana mpaka inapofika mwezi huu wa 6 Shawwal, unaweza ukachagua siku yoyote, nikafunga jana, leo nikapumzika, kesho, alimradi ndani ya mwezi huu Shawwal ufunge siku 6.
Unaweza ukafunga siku 6 mfululizo, ukafunga siku moja moja au siku mbili mbili, alimradi ndani ya mwezi huu Shawali ufunge siku 6. Sawa sawa, ndugu zangu Waislamu, na hii tunaisahau sana. Kwa hiyo wale watakaojaliwa wakiwa na afya njema, sababu zile zile za wakati wa Ramadhani ndio hizi za mwezi Shawali. Kwa hiyo tujizoeshe pia kufunga hizi siku 6 za mwezi Shawali. Lakini kuna zile siku za Jumatatu, siku za Alhamisi, masiku meupe. Yote haya ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu katuletea katika kiuchumi, kiafya na kuzidi kutujengea imani. La mwisho, Sheikh, tunaomba tufanyie dua, kutuombea kwa Mwenyezi Mungu. Matatizo yetu kila siku yanayo, tuna matatizo kila siku, hali zetu za kiuchumi haziwi nzuri, au sio bwana Farao? Na ulikuwa unanikumbusha hali zetu mbaya sana, kwa sababu hatukubaliani. Basi tuombee leo dua ili yale matatizo yote yale nyuma yao yamepita, tushikamane, tuendeshe dini yetu kwa pamoja, ili Mwenyezi Mungu katika umoja ndio huwa anaweza katia rehema zake. Sheikh Juma, tafadhali.